Ni nani atakayekuwa tayari kunibembeleza ninyamaze kulia? Natamani kuliangusha chozi langu, lakini kila nikitazama kando yangu nagundua wote tunalia na hakuna wa kunisitiri na kunifichia udhaifu wangu kama mwanaume unyamani. Tulimcheka Alwatani aliachilia kicheko mwishoni kudhihiri ile sanaa yake ya uigizaji, na sasa mwiba umegeukia upande wetu. Machozi yanaangukia mtoni, tunachanganya na maji, tuzuge tumeloa kwenye sherehe ya kuogelea. Zimbwe Junior, niambie isiyo kweli, niambie huu sio mwandiko wako na hawa ni matapeli. Niambie ule ukurasa ni mali yako, ila wadukuzi wa mtandao walitupa jaribio lakini limefeli. Unaondokaje Zimbwe? Wewe sio kuaga Zimbwe. Ni wewe ambaye kati ya wote tuliamini mchezo wako wa mwisho pale Benjamin Mkapa ukiwa na kitambara cha unahodha utakuwa ndani ya uzi mwekundu na machozi yetu yatashuka, wakati wewe ukisema imetosha na miguu yako imechoka, unahitaji kutundika daruga na kupumzika. Zimbwe, ni mimi ninaipigana na hisia zangu kuwa miaka 11 ni mingi. Ni mimi ninaipingana na fikra zangu kuwa kinachokuondoa sio shilingi. Nionyeshe ishara kapteni, niambie kuwa hii sio masiara kapteni, na kinachokuja kinaweza kuwa kibaya zaidi ya hichi. Nijiandae na maumivu. Furaha niliyoitarajia wakati wa usajili imegeuka kilio, kwamba lile tofali lao la ubingwa ndio wewe unaenda kuwa nguzo ya pembeni kwa jirani Zimbwe. Hapana Zimbwe, bado nina imani ndoto hii itaisha na namba yako 15 utaendelea kuimiliki unyamani usiku utakapokwisha. Zimbwe, ndio unaondoka eh? Imani yangu inaniambia Kisugu akifanya mahojiano atakuita wewe ni Yanga na walikujua kitambo. Vikao vya ndani vitasema mwache aende kama wengine, na huo hutakuwa mwisho wa mambo. Si unajua kundi la wanaotoka yuko pia na Mavambo. Nina hofu ule utambulisho wako unaweza kukunyang'anya haki yako ya kupewa heshima yako ya utumishi bora wa miaka 11 ulioitumia pale Msimbazi. Nimeamka usingizini Zimbwe na nimegundua ni kweli unaondoka. Nimegundua kweli wewe ni mwananchi aise. Asante kwa utumishi wako na mfano wako bora wa kukumbuka kokote utakapopita. Najua hakuna atakayetamani kukuona ukienda kuagwa pale Benjamin Mkapa siku ya Simba Day, wakati mtaa unaovuka ni daladala moja tu Zimbwe, lakini bendera uliyoishika kama kiongozi itasalia na kumbukumbu za unyama wako. Vita dhidi ya kina Asante Kwasi, Noma pamoja na wengine wengi italitanguliza jina lako katika mifano yote itakayofanana na hiyo. Nipe nafasi ya kumalizia machozi yangu Zimbwe. Kweli uzi wa njano umekukaa Zimbwe, umependeza mwenyewe. Halafu baa niliyopo anaifanya bia yangu izidi kuwa ngumu kuimeza. Imagine wimbo anaucheza ni When I Was Your Man ya Bruno Mars, lakini kila muda anarudia kale kakiitikio Dancing with Another Man. Najua ni wimbo wa mapenzi na upaswa kufurahia ufundi wa uimbaji, ila sijui imekuwaje na ufananisha na wewe kuondoka kwetu kwenda kwa wananchi. Usinielewe vibaya Zimbwe, hizi ni hisia kali za mtu aliyekifurahia kipaji chako na alitaka kiwe mali upande wa mapenzi yake muda wote. Zile tetesi za kuwa utailinda heshima ya mnyama na hutacheza timu nyingine Tanzania na sasa unaelekea Afrika ya Kusini zilikuwa dawa ya kutuliza maumivu tu. Nilijiongopea kuwa ile ni kweli. Kama hauamini kaupitie vyema ule ujumbe wa magari mtaani na lile andiko la Scoba Ramos pale Instagram, utanielewa. Nataka nikatae, ila wananchi wametuweza. Wametuvizia saa 6 usiku watunyime usingizi. Tumeishia tu kupanga chama lao la mauaji tutakapokutana nao tena pale Benjamin Mkapa. Namuonea sana huruma Anthony Mligo Zimbwe. Ule mziki uliomwachia hata Mose Iyobo hawezi kuucheza. Umemwachia mlima mzito wa kuupanda. Umemwachia madeni asiyojua yanapotokea. Mshahara mdogo ule Zimbwe. Sijui kama atamudu marejesho. Zimbwe, sauti ya usajili wako imemfikia hata asiye na mpango wa kuisikia. Kama vile Kakava Supplier na shughuli zake za ulanguzi wa mtaani. Utake utasikia na usitake utasikia. Hii imenigusa pabaya. Acha basi Zimbwe, acha basi. Kinachoniuma ni kwamba yale mapande yameama. Muda huu atayagombania kina Boyeli, Dube kuwa pamoja na Mzize. Pacome atakuwa akingojea pasi zako muda wote kwenye njia. Uhakika wa kukabiwa atakaokuwa nao Baka kwa yoyote atakayepita pembeni, sijui kama utafikiwa na mwingine. Mimi naona wivu Zimbwe. Ukomavu atakaoupata bwa mdogo Dickson Job kuendelea kujifunza namna ya uongozi hautakuwa wa kawaida. Alafu ndio nimekumbuka mchezaji mwenye soko kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania amedondokea kwenye mikono ya wananchi. Hichi ni kisu kikali kwenye mfupa laini wa mwili wangu, mimi mwana Msimbazi. Waache wakae kimya wazuge kwamba hakuna kilichotokea, ila kwangu nimeumia. Kwa heri Captain MH15.